Kipini.
Nini huko?
Kipini.
Kitu gani? Mbona mnahema?
Mwanao.
Mwanangu? Mmemwona? Mmemwona wapi baba? Mkanionyeshe.
Amekufa. Amekufa.
Amekufa mwanangu.
Makipini.
Baba.
Makipini.
Tunamkuta
Baba,
Makipini.
kule.
mwanangu yuko wapi? Nenda ukanionyeshe mwanangu baba.
Ngoja Makipini, Makipini. Makipini sio nisikize, nisikize.
Mwanangu, mwanangu baba.
Nisikize Makipini. Sio kufa tu, mwanao anafanya mauaji.
Mauaji yapi baba? Nendeni mkanionyeshe mwanangu jamani jamani
Kamuua, kamuua Toni.
Kamua Toni mwanao.
mwanangu. Mwanangu mimi jamani, mwanangu. Muda mrefu namtafuta mwanangu. Nasema mwanangu amekufa. Huyu huyu Toni anakuja hapa kuniambia anaenda kumtafuta mwanangu ndo kamuua yeye.
Mwanao, mwanao kamuua Toni.
Mwanangu huyu huyu Toni alosema anaenda kumtafuta ndo kamuua mwanangu. Toni mbaya sana, mbaya yule mtoto mbaya.
Makipini.
Mbaya sana yule mtoto. Kaniulia mwanangu.
Mwanao ndo kamuua Toni. Na ninavyokuambia mwanao katukimbiza polini huko, tumetoka mchaka mchaka tunakimbia.
Kwa hiyo mwanangu kageuka kuwa mzimu.
Unaenda kumtafuta.
Mwanangu kageuka kuwa mzimu. Ah, mwanangu mimi.
Ah, vipi huko? Eh?
Mwanangu.
Na mwanangu nilipotoka matatizo.
Mwanangu yuko wapi mwanangu baba?
Da.
Mwanangu yuko wapi? Nionyeshe mwanangu ulisema. Mwanangu mimi jamani, mwanangu. Jamani mimi. Mwanangu amekufa jamani. Mwanangu mimi ndo chanzo kutuma mwanangu jamani, mwanangu. Mwanangu jamani, ningejua singekutuma kisimani. Mwanangu jamani, mwanangu umeondoka hivi hivi mwanangu.
Yaani matatizo kweli.
Kama umekuja mwanangu mimi jamani, mwanangu mimi. Mwanangu mimi jamani. Mwanangu ameondoka hivi hivi kama alikuja kuniaga tu. Jamani. Mwanangu umeenda wapi mwanangu? Mwanangu kutoka kufa mwanangu.
Jamani, na vijiji wenzangu, naomba mnisikilize kidogo. Ngoja tuzungumze ukweli. Ukweli gani?
Ukweli gani huo baba? Umemuona?
Ukweli.
Baba umemuona? Naumwa mwanangu.
Nini tena mama?
Acha tu homa. Nikamata kweli kweli, afadhali umekuja mwanangu. Angalau uende ukanichotea maji, maji sina, ndani sijafanya usafi humu, homa imenikamata, nilikuwa nakutafuta. Basi sawa. Yaani mwanangu kuambia uchote maji tu unanikasirikia kama hivyo, hujui kama mimi mama yako naumwa.
Mama nawe unaboa muda mwingine. Kigonjwa kidogo tu natangulia mtu mama mwenzio.
Madam vipi?
Vipi kuhusu nini?
Unaona kwa mkali hivyo?
Wewe, si nishakwambia sikupendi. Unataka nini kwangu?
Sasa kama unipende wakati moyo wangu nishawekeza kwako tena inakuwaje?
We, tena samani, sikupendi na sikuhitaji. Achana na mimi kabisa.
Sasa mimi ndio nishaamua sasa nakupenda wewe. Sasa nimpende nani mwingine wakati tofauti na wewe?
Hivi wewe, kwa nini hupendi kuelewa? Unataka nikuelekeze mara ngapi?
Mbona kwa
Wewe, nishakwambia sikutaki. Tena pita mimi nipite.
sasa nakupishaje mama?
Nipishe nipite, mamangu anatuma maji sasa nataka niwahi.
Angefuata mwenyewe. Unajua nini madam? Ungekuwa na haraka na maji, mama yako angefuata maji mwenyewe.
Wewe. Hivi unanielewa unielewi? Naona nipishe mimi.
Ah ah.
Jamani ache. Wewe nini bwana niache.
Ah ah. Tulia, unakuwa wewe. Oa, fasta fasta basi unataka kupiga show hapa.
Mwanangu hapa.
Tosha nini wewe? Mimi nakuja bwana, piga fasta mimi nipige bwana.
Mwanangu unalia nini bana?
Jamani, inatosha bwana, toka bwana na wewe bwana. Oa, hii yenyewe.
Imenona hiyo. Sema anajikuta mjanja.
Tulia, wewe kwani usikie utamu? Ansi, hii yenyewe.
Imenona hiyo.
Mtoto mtamu. Tulia. Tulia.
Oh, madam tulia basi.
Tulia.
Nitakukata kofi.
Ah. Mwanangu
Alafu unajua nini? Huyu tukimwacha wewe akiingia mtaani huko. Tunakamata sisi tutakuwa ushahidi huu.
Eh?
Huu utakuwa ushahidi.
Kwa hiyo unasemaje? Fanya basi. Oa, kama kweli hiyo atachelewa kufa huyo. Oh, mwana chukua jembe basi hapo. Oa, bado hajafa. Shika vizuri. Eh?
Leo hapo
Nafika papa.
una shamba la kuzika mtu kama
Oh, nakusikiliza blaza.
Sehemu laini halafu ana mwanangu yani anafuti ngapi huyo? Hapo tunamzika kama mtoto.
Ah, hivi hivi. Leo simuoni tunamuona hapo tayari hapo.
Kwa jembe lako.
Oh, hii siri mwanangu.
Hatujuani kutoka hapa.
Karibu baba.
Jikoni kumbe?
Niko jikoni mwanangu napika pika.
Ah, no.
Karibu.
Ndio yenyewe. Vipi? Come on. Naona ndo unapika pika mama Kipini.
Pika baba.
Ah, kweli.
Karibu tuko. Karibu kae hapo kwenye kijiwe.
Ah, hapa.
Karibu baba.
Sisi hapo nyumbani haina shida popote kambi.
Karibu baba.
Eh. Hii taisha paki hapo. Nataka kigoda tena?
Eh.
Sawa.
Karibu baba.
Asante sana.
Za huko nyumbani?
Ah, za huko bwana tunamshukuru Mungu. Nilipotoka kwa salama kabisa. Nimetoka pale kwa mzee nani yule mzee Hamisi kuangalia miogo.
Ah, kwa Mwarabu pale.
Nimeenda pale kuta miogo yenyewe ishaisha na yule mzee naye hayupo.
Sawa sawa. Mimi nipo baba.
Ndio nikasema ngoja nipitie kwako hapa kidogo nije kukusalimia mama yangu.
Mimi nipo tu baba, nina mawazo mawazo. Ah, nawaza mwanangu baba.
Nani Kipini?
Kipini leo ana siku ya tatu sijamuona.
Kweli?
Kweli kabisa baba.
Aya.
Alafu sijui nampatia wapi.
Siku watatu.
Nimeshamtafuta mpaka basi. Yaani sijui nampatia wapi.
Pole sana. Hata kwa wajumbe tayari ushafikishia mwenyekiti?
Nimeshafika kwa mjumbe, kwa mwenyekiti. Kasema wataendelea kumtafuta, lakini mpaka saa hizi baba naenda nakata tamaa sasa.
Msaada hamna kabisa.
Hamna msaada. Bora ulivyokuja wewe pengine utanisaidia.
Sawa. Mimi hilo nitalifanyia kazi. Hilo jukumu hilo niachie mimi. Sema
Nini tena mwanangu, mbona unasita?
Lakini basi.
Niambie mwanangu.
Shida gani?
Ndio jukumu usimenikabidhi mimi. Mimi hilo nitalifanyia kazi limeisha. Kama siku ya tatu hujamuona.
Yaani nina siku ya tatu mwanangu. Nahangaika, ni bora nilivyokuona wewe, najua utanisaidia, labda utaendelea kumtafuta huko, utaniletea majibu mazuri baba.
Sawa, haina shida, mimi nitatafuta katika kijiji cha kina Muogo kule, cha kina nani kule, yani vyote vijiji vyote vinavyotuzunguka mimi nitazunguka kote. Mimi nitakisha tutampata mama Kipini.
Jitahidi baba, jitahidi baba mwanangu.
Nitakisha nitampata. Basi sawa mamangu, mimi hilo nitalifanyia kazi. Kipindi tutampata.
Mwanangu naomba ujitahidi.
Sawa.
Pengine yuko tu muhumu kwenye miji, pengine kafungiwa na mtu.
Mimi nitajua tu.
Mimi sijui.
Yaani kama atakuwa amefungiwa, mimi nitakuwa nitajua tu. Wewe unanijua?
Nitashukuru, nitashukuru mwanangu.
Basi mimi nisipoteze muda, nikuache na shughuli zako.
Karibu baba, tunapika, usubirie kula.
Ah, mimi nimeshiba. Mimi nimeshiba sana sana, na asante sana.
Haya, karibu baba.
Sasa mdogo wangu naye baadaye
Yupo tu hapa mkorofi korofi huyu.
mkorofi sana mtundu, mimi namjua.
Mtundu sana huyu.
Haya.
Haya baba, karibu sana.
Sawa, basi ondoa shida. Mimi kwa nichukue jombo langu hili.
Haya baba.
Niingie kwa mzee tumbo tumbo bana.
Haya, msalimie na mama.
Haya haya.
Haya, mwambie nitakuja.
Haya haya haya.
Haya.
Bado hajafa. Shika vizuri. Eh? Nafika papa.
Una shamba la kuzika mtu kama
Oh, nakusikiliza brother.
Chereko chinoga ulelile, chereko chinoga. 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 Chereko chinoga. Hii leo zimekuwa nzuri. Alafu panga lenyewe sina. Kesho nitakuja kuokota nyingine vizuri mapema, ngoja niwahi.
Veronica. Veronica. Veronica.
Kipini, umefikaje ghafla hapa? Asa mbona kuuliza umekaa kimya? Kweli mimi nimemuona mwenyewe. Mimi
Wewe unachangia nini hapo kwenye hili?
Mimi katika hilo jamani, mimi siamini. Mimi binafsi siamini.
Huyu muoga huyu.
Kweli umeona?
Jamani, nimeona kabisa.
Wewe ni uoga wako.
Twende akatuonyeshe. Twende tukaone. Tukaone. Twende tukaone. Hata mimi siamini hilo jambo. Hakuna kitu kama hicho.
Kwa nini kutokee? Kwani twende utuonyeshe.
Wapi sasa wapi?
Hapo ni wako shida kuona.
Wapi?
Ni hapa na kuni hizi ndo nilikuwa Ni hapa, alikuwa hapa jamani.
Hapa? Wapi?
Kapotelea hapa.
Wapi?
Oh, jamani, ni hapa kweli?
Amepotelea wapi?
Hamna hata.
Angalia na kuni hizo ndo nilikuwa natafuta.
Mbona yupo?
Hata kubeba nimeshindwa.
Mbona yupo?
Ni hapa hapa kapotelea.
Au hizi kuni ndo alichokiona yeye.
Au kweli. Au uliona mti?
Mimi nilikuwa natafuta kuni hapa. Alikuwepo hapa.
Panga liko wapi? Panga liko wapi?
Sikilizeni.
Panga liko wapi?
Sikilizeni.
Hamna bwana, mimi siamini. Hebu shika kuni zako kwanza.
Hapa cha kufanya.
Ni hapa.
Ngoja ni cha kufanya.
Hata kuni zenyewe naziogopa mzee, acha Zenyewe naziogopa.
Cha kufanya. Twendeni tukasake kule mapolini kule kwenye vichaka vichaka.
Kule hivi chini.
Ehe.
Sasa kama mzimu
Tusipokiona
Ina maana ulimwacha hapa hapa?
Yaani alikuwa hapa akapotelea hapa hapa na mimi nimeshtuka, akanikaba nikakimbia.
Mimi kwanza sina uhakika. Sema nini? Tupate ushauri wa jamaa kama alivyosema. Tuzunguka zunguka huko polini tuangalie.
Tusipoona udada atakuwa ni muongo.
Twende tutoe taarifa hata kwa mama yake tuangalie itakuwaje.
Oh, ndugu zangu, yatatukuta mambo yaweza kuwa ni kweli.
Tufanye hivyo
Tusipoteze ni muda tu. Sitaka tujue kama ni muongo au kweli.
Usidharau, ujue hayo mambo.
Atakuja kutulipa muda wetu baadaye.
Twendeni tukatafute.
Tutafute kwanza.
Tuondoke.
Basi tugawaneni. Wengine wapite hivyo hivyo.
Mimi nitapita huku. Sasa ndugu zetu ashatuacha tena. Kwa hiyo alikukaba kabisa.
Alinikaba yani hapa koo lote linauma yani.
Kwa maana hiyo yule anaweza akatutokea hata sisi hapa. Kwanza nina wasiwasi.
Sema yeye si wabishi.
Mimi nimeshaanza kukubali. Sijui wenzangu. Kuna miba. Njoo sasa. Waje alikukuta peke yako, huna msaada, mwenyewe anakukimbia.
Usinikimbie bwana. Maana ukikuta tena sasa hivi atanimaliza.
Jamani. Sikilizeni, umesikia wewe jamani, unataka kama hivyo? Jamaa mkubwa. Tumetembea umbali mrefu mpaka sasa hatuoni kitu chochote.
Mwenyewe yuko wapi?
Niwaambieni kitu. Sawa. Mwambie. Unajua leo hapa kama tumefanywa surprise ya kutembea. Umeona? Hivi nyinyi mnavyoona hivi hicho kitu alivyokiadisia yule dada ni kweli?
Na wewe umeanza bwana. Sasa hivi kwani mara ya kwanza watu wanakuja kuchanja huko?
Na mara kibao tunakuja kuchanja huku.
Sikilizeni basi. Tupumzikeni kwanza.
Bwana tuondoke tukapumzike hata kule kwenye njia njia kule.
Mimi sikia mimi niwaambie kitu Cha kuona unajua nini?
Peupe kule.
Mimi nimekufanyia wanangu nyinyi sio watu.
Majani yanawasha.
Wanawasha wapi? Unaona kama wa kiume.
Anawasha bwana. Tembeza kwenye majani.
Hapa cha kufanya sasa. Tupumzikeni kidogo. Nyinyi msio. Umeona? Mimi hapa nachoona tu.
Acha Shakuzoea unatutisha tisha.
Acha zako wewe.
Nyie muone.
Wewe tuondoke bwana. Wewe umechoka.
Kishenzi. Acha utani wewe. Kwanza mimi nimewashwa huku.
Ondoke sasa. Kwanza muda wenyewe mshaenda. Nini? Kile nini?
Jamaa sijui. Shamlaani kule.
Eti kule. Kile nini?
Ina maana yule dada alikuwa anasema ukweli yule.
Mimi mpaka sasa hivi hatujaona chochote.
Naogopa kumtafuta huyo mtu.
Mimi naona kama vipi tukikutana na njozi tuondoke zetu.
Kwani wale walipita hapo?
Hata sijui. Mwenyewe nishachoka yani.
Nimechanganyikiwa.
Yaani najuta kuambia. Mbona unanishtua jamani?
Naogopa jana.
Mwanaume mzima unaogopa.
Haya. Makonya.
Nilikuwa ninakutegemea kumbe bure kabisa.
Usinitegemee.
Pale pale.
Ah,
Vipi mmefanikiwa?
Mwenzetu yuko wapi? Mbona tulikuwa watatu?
Ni dada. Cha kweli bwana.
Yaani dada, ulichokiongea ni cha kweli. Kile kiumbe kimemuua Tony.
Tony kafa.
Nge nini? Sikilizeni. Kilichokuwepo hapa ni tuondoke tukapeleke taarifa kijijini.
Tatizo lenu nyie mlikuwa wabishi. Mimi nasema nyie mlikuwa mnakataa, mnasema mimi muongo. Sasa mmeona? Mmejisababishia huku matatizo ya bure kabisa. Mngeniamini yasingetokea yote haya.
Oya Ansi.
Oya.
Ah. Wewe vipi mwanangu unalala muda wote bwana, njoo hapa.
Taratibu sasa unaniita hivyo.
Oya Ansi.
Oya.
Ah. Muda wote unakunywa mwanangu, na muda wote unakunywa mwanangu, yani
Vipi mwanangu, mbona jasho hivyo?
Huko nipotoka hatari mshikaji wangu. Yaani nipotoka hatari. Ah, mambo tukiachika shikia ataanza kwa makubwa.
Hivi vipi sasa?
Ah. Nimepita hapo kati hapo kwenye hili shamba la mzee nani huyu? Mzee Hamisi.
Hamisi huyo?
Eh.
Eh?
Nimekutana na Kipini mwanangu, weza mimi.
Hivyo zilizeta zinanishtua mwanangu.
Kwa macho yangu mwanangu, haya kwa macho yangu nimemuona kabisa Kipini.
Hata macho yako
Eh?
Kipini tulio nani tuliofanya ile issue ile.
Kwani mimi nazungumza kipindi gani mwanangu?
Kipini huyo mwenye ndo anopwani huyo.
Huyo huyo ambaye siku ulimbaka ukala vitu vyako vitamu. Sasa huu muda sasa mwanangu muda Ah, sasa ndio ulinishirikisha mimi kwa sipo katika ile so.
Tumembaka wewe vipi wewe?
Sasa sikia mwanangu. Issue itakuwa kubwa. Mimi hapa wazo nililopata haraka haraka. Twende kwa wanakijiji tukaseme ukweli.
Wewe una akili kweli au unaumwa wewe? Kichwa chako kina akili kweli? Hem, fikiria kwanza, piga hesabu basi. Ukienda kijijini unaenda kufanyaje?
Tukazungumza ukweli.
Akili. Mimi nilikuwa na una maana. Sasa ukienda kijijini, si unaenda gerezani? Yaani gerezani kweupe. Kule hawapajagi. Unaingia wazi wazi kule. Sema nilikuwa na wazo moja hivi.
Niambie kama mkubwa, mimi nakusikiliza.
Ila wazo tungemtafuta mganga. Tusolve hili tatizo hili.
Mganga?
Eh.
Mwanangu na mawazo kinoma mshikaji wangu. Mimi naona ukubariki blaza.
Umeona?
Eh.
So point zako za kijinga hizo unaniambia tukatoe siri kule mwanangu utafeli.
Una mawazo sana mshikaji wangu Ansi.
Wewe tunafanya nini?
Tusipoteze muda tuenzetu.
Nishavunja kikombe changu hapa sijui na
Hiyo kesi hiyo, hiyo kesi hiyo.
Mama mtu hapa akifika hapa ndani hapa mke wangu hapa kimeumana.
Tusipoteze muda, tuweke ndani. Fanya haraka Ansi tuondoke bwana.
Yenyewe nimevaa buga hili.
Hili linatosha mzee. Huyo Kipini mimi namjua fika yeye.
Sasa mbona simuoni?
Wewe tushaua wewe vipi na yeye mbona usema? Maji zina data mwanangu.
Unavyoniambia kwamba nimeoa sijaoa mimi ndugu yangu, tumeoa wote kumbuka. Wote ujue ndugu yangu.
Sawa.
Nini? Nini?
Nani ma?
Unaogopa nini wewe?
Ilivyokuwa.
Mwanangu, hata wewe nilikuwa nakuamini. Umeenda kumfanyia mwanangu unyama.
Nisamehe mama yangu.
Kweli binadamu sio watu jamani.
Hata Tony kufa chanzo ni wewe.
Nilikuwa mwanangu nakuamini.
Yaani hatukutegemea kabisa kama unaweza ukafanya vitu kama
Mwanangu nilikuwa
Yaani Meloti
hivi.
nakuamini mimi.
wewe, Meloti wewe. Meloti umekuwa mnyama kiasi hicho.
Enda kuniondolea mwanangu mmoja tu.
Mnisamehe ndugu zangu, ni mambo tu ya ujana, nimepitiwa.
Sisi mwingine mimi jamani.
Ushapotea wewe, vitu sio ujana, huo sio ujana.
Mwanangu mimi. Sio mwanangu. Mama, mbona huyu anahangaika?
Kipini. Kipini.
Njoo basi mama. Mama njoo. Mama unaondoka. Njoo mama. Mama njoo. Njoo usiniache mama njoo. Mwanangu kaondoka.
Meloti. Meloti.
Mama kaondoka.
Amekufa?
Mama usiondoke mama.
Naye kafa huyu.
Amekufa.
Amekufa jamani. Yule ndio mwana yule.
Jamani. Kwa hiyo tukio lililotokea, na tutakuwa tumejifunza kitu. Vijana wenzangu na wasii, tuacheni tamaa. Vitu vingine hivi havifai. Kama kweli mtu umempenda hakutaki, basi tukubali. Hapa sasa kufanya sasa, kwa sababu haya yote yashatokea, tufanyeni mpango huyu bwana tupate usafiri ili aondoke.